Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nawashukuru wizara kwa maana ya waziri, naibu, makatibu wake na wote walioko hapo kwenye maeneo ya ardhi, kwenye Wizara ya Ardhi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli, kimsingi toka rais amekamata hii nchi imekaa vizuri sana na inakaa vizuri, inaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais amefuata misingi ya baba wa taifa, anaijenga nchi katika misingi sio ya matabaka, na wale wanaohubiri matabaka watakuja kuona kwamba hii nchi imejengwa kwa matabaka na haiwezi kuwa matabaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mtaniwia radhi tu. Yaani kusema lazima niseme tu. Katika wizara sielewi kabisa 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 ni Wizara ya Ardhi. Yaani sielewi, naanza moja mbili wapi? Sielewi yani. Ni Wizara ya Ardhi. Na kusema kweli kipindi hiki naunga mkono. Ila bajeti ijayo nitakuja na hoja binafsi ya kuichunguza Wizara ya Ardhi. Kabisa, yani sielewi. Haitokei kichwani yani. Wizara ambayo ina mkurugenzi wa ardhi, kamishna ardhi, katibu mkuu ardhi, msaidizi gani ardhi, wana mipango, wana wasomi, wana maprofesa, wana makamishna wa mikoa, wana ardhi wa wilaya. Hakuna migogoro mahali popote maisha. Yaani hakuna. Sasa na Mheshimiwa Mabula, mimi niulize swali. Hivi kweli kwa mfano sasa ulikuwa naibu umekuwa waziri. Hivi kweli hata kwenye majiji yetu basi tuseme leo Dar es Salaam migogoro imepungua, imefika imebaki asilimia labda 10, 15. Jiji la Mbeya imebaki lazima asilimia ngapi? Jiji la Mwanza, yani hakuna mahali unaenda ukute ardhi sasa imepunguza migogoro. Sasa tunajiuliza, sasa humu ndani kuna nini kinaendelea? Nenda kwenye mipaka ya nchi, migogoro. Mipaka ya vijiji, migogoro. Kila mahali migogoro. Sasa jamani, mambo gani haya? Kwa kweli mimi niombe, nikuombe mamangu, nikuombe kwa kweli ujitahidi. Mimi nadhani kuna matatizo kwenye hii wizara. Na matatizo makubwa ni mipango ya wizara hii. Sijui kama inaenda vizuri. Sielewi yani, sielewi kama inaenda vizuri. Hivi kwa mfano, mimi nikienda benki nataka kufanya biashara, mimi ni mfugaji labda nataka kufanya biashara ya ng'ombe. Wakanipa milioni 300. Alafu milioni 300 nikapita barabara, nimetoka Dar es Salaam, nikatamani gari nikanunua milioni 200. Jamani, mambo ya ajabu haya. Mmepewa bilioni 350 badala ya kwenda kupima viwanja mpewa hela za kudumu miaka yote. Mnajenga majengo. Haya majengo si yapo? Yako pale Bunda yamejengwa, majengo ya ardhi yapo, yako kila bahari. Juu juzi hapo mmejenga, mmetengeneza mtandao pale Dar es Salaam mzuri kabisa, mmepewa si mkopo kutoka nje. Migogoro imeisha. Mimi nadhani kuna shida. Kuna shida. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Waziri ufanye kazi ya kutosha kwenye wizara yako. Ukiona imekushinda hivi kwetu hapa kuna mtu kujizuru. Sina kwani imekushinda tunasema Mheshimiwa Rais hii wizara imenishinda basi.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo mimi nikafikiri kwamba hii hali ni hali ngumu sana ya wizara hii.
Mheshimiwa Getere, naomba upokee taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba naomba tukumbuke kwamba migogoro hii haijaanza hivi karibuni, na mnakumbuka kabisa kuna kamati ya mawaziri 8 iliundwa kwa ajili ya kutembelea kila eneo kuangalia changamoto zilizopo za migogoro ya ardhi. Na sasa kamati hii iko kwenye utekelezaji. Sasa inapofika mahala inaonekana kwamba kipindi hiki ndio migogoro imekuwa mikubwa. Si kweli, migogoro hii ni chimbuko la kuundwa kwa kamati ya mawaziri 8. Nataka hili waheshimiwa walitambue, Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante.
Mheshimiwa Getere, unapokea taarifa?
Ngoja niendelee na uchangiaji wangu. Kwa sababu mimi sijazungumza, hakuna wizara inaitwa kamati ya mawaziri. Inaitwa wizara ya ardhi, hakuna wizara ya makamati ya mawaziri. Kwa hiyo mimi niendelee na mchango wangu. Hivi tunapozungumza ukweli kwenye jambo hili, tunataka waziri au wizara hiyo jirekebishe basi, au kama kuna matatizo imalize. Kuna migogoro ya kudumu ya muda mrefu ni kweli, lakini kuna migogoro ya viwanja kwenye maeneo haya. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri kwa yale yote ambayo wabunge wamejadili humu, wamemuomba aende atekeleze, ikiwa ni pamoja na kutazama hizi hela za kujenga majengo badala ya kwenda kupima viwanja. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa kweli hili ulitazame. Mimi naongea haya kusema kweli kwa sababu hatuwezi kuwa na miaka 60 tuna wizara alafu hakuna eneo, hakuna hata mkoa mmoja ambao tunasema sasa huu mkoa uko nafuu.
Labda tuende Dodoma hapo iko nafuu. Hata tunakoishi hapa ni shida. Nenda pale kwenye Wizara ya Ardhi hapo, watu wanazunguka tu, wamejaa kila mahali, ni shida. Kwa hiyo nafikiri kwamba hili nalo tulitazame, tuone tunafanyaje ili tuweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri, katika jimbo la Bunda nimeomba, nimeandika barua ya kupima vijiji 30. Sijawahi kupata majibu. Lakini Mheshimiwa Waziri, wewe ulikuwa Mara na mimi nakujua ni mkakamavu. Mimi sijui mawizara humu yanakuaje, mimi sielewi. Lakini wewe ni mkakamavu kweli kweli yani. Sasa sielewi ukifika wizara fulani sijui ni watu wamekusida akili, sijui nielewe. Mkoa wa Mara ulikuja pale, unajua mgogoro wa Mikomaliro, sio mgogoro sasa ni changamoto za Mikomaliro, za Sirori Simba, za Mirwa na kijiji cha Mahanga na Machimwelo. Kuna migogoro ile ambayo kwenye mipaka. Sio sana kama ilivyo huko nyuma, lakini tupeni hela. Wanahitaji milioni 60 tu kupima hata hati za kimila wawape, ili kila mtu aone ardhi yake, wapunguze migogoro. Nikuombe kwenye hilo, nitakuja ofisini kwako niweze kuomba uweze kusaidia. Lingine ambalo nataka kuzungumza hapa ni swala la Nyatwali. Sasa Mheshimiwa Waziri, ulikuja Nyatwali, nikakusikiliza na tukakufuata, tukakuuliza kwa nini wananchi wa Nyatwali ambao wana hati wana GN ya vijiji vyao mnawahamisha kinyamera tu bila kuwapa hela bilioni 2 au 200,000 au ngapi wafanye kazi. Mheshimiwa Waziri ukasema unajua sheria za valuation zinasema hivi zinasema hivi. Hata nataka nijiulize, hivi wananchi wa Nyatwali wao ni Warundi au ni watu gani? Wana tofauti gani na watu wa Ngorongoro waliohamishwa ambao pia hawakuwa na registration yoyote, wakapewa fedha, wakapewa nyumba, wakapewa mashamba, wakapewa mtuba, wakapewa umeme, yani wana tofauti gani? Hivi kweli, hivi Mama Samia analijua hili kweli? Mimi nimuombe mama, kwa sababu mama watu wote ni watu wake. Alionea huruma watu wa Ngorongoro wanavyoteseka, na leo wanasifia sana kila mahali. Kwa nini hatuwaonei huruma watu wa Nyatwali? Hivi unamhamishaje mtu? Mheshimiwa Waziri, unasema sheria valuation inasema hivyo. Pale ni milioni 700,000, si heka laki ngapi? Hivi Ngorongoro hakuna hiyo sheria? Hapo Ngorongoro sheria ilipotea? Ni watu ni wale wale. Mimi leo hata mimi ungeniuliza Nyatwali wahame au wasihame, ningeambia wahame. Kwa sababu si tunataka tuweke hifadhi ya Serengeti iwe mbuga ya maajabu. Si tunataka ishikane na ziwa Victoria? Sasa wale watu tumekwenda kuwahamisha kwa hiari yao. Kwa nini tuweze kutumia sheria na wamekubali kuhama? Kwa nini? Nikuombe Mheshimiwa Waziri, unajua mimi huwa najiuliza swali moja. Huwa najiuliza sana, hivi wabunge, mbona wabunge mkiwa sio mawaziri naona kama vile mnaakti vizuri. Mkiwa mawaziri mnakaa pembeni, mkitenguliwa mnaanza na maneno. Hivi mkoje nyie? Kwa nini msiumulie watu? Yaani mkitenguliwa ndio mnajua huruma ya wananchi. Mkiwa kwenye waziri huruma hamuioni. Hivi mkoje nyie? Sasa kwa nini msione huruma ya wale watu? Nenda kawatembelee mama wale watu. Wale watu wa milioni 1, milioni 2, milioni 3 uone. Wale waliopata mabilioni mabilioni waachana nao. Uone basi wakuwaona. Kwa nini waone huruma? Hivi siku nyingine mama wewe ni wa pale. Hivi siku unapita pale watu wanalia machozi, wanajigaragaza, mmekwenda kuwahamisha kwa hiari yao. Halafu mnawalipa 100,000, 200,000, 300,000. Jamani, kwa kweli hii mimi naona kwamba hiyo haiko sawa. Nimuombe Mheshimiwa Rais hili kwa kweli alione. Mimi sijui kama nalifahamu vizuri. Mimi sifahamu. Mimi nadhani kwamba sasa tumebaki tutafute alternative, tuombee wananchi na wazee sisi wa kule, tumuombe, tumuone mama. Tumwambie mama watu ongeze basi. Badala hata milioni 2 iwe milioni 3. Hivi milioni 2 unaenda kununua kiwanja Bunda ni milioni 4. Unaenda kununua nini? Huna mahali pa kwenda, hujapewa eneo, hujapewa chochote. Yaani uhame tu. Mimi niombe kwa kweli hii kitu haiko sawa. Nikuombe, tutamuomba Mheshimiwa Rais ili ataliona aweze kutusaidia kwamba hii hali itakwendaje kwa jambo hili ambalo lina sio zuri kwa kweli, halina wema wote. Mheshimiwa Waziri, hivi mipaka hii sasa, mipaka ya vijiji, mimi niwaombe, nikuombe na wizara yako, wakati fulani msitumie maramani, kwa sababu naweza kutumia ramani. Kwa sababu walikuja siku moja kutumia ramani kijiji cha Tiringati, wakakuta kijiji hicho kiko Butiama, sio Bunda. Ukaenda sehemu nyingine kuangalia ramani, kijiji kiko Serengeti, sio Bunda. Wakati fulani kwenye migogoro ya muda mrefu, nendeni mkajiridhishe, wewe unaishi hapa mwaka gani? Miaka fulani. Wewe unaishi hapa miaka gani? Miaka fulani. Basi mnapima, mnaachana nao. Kwa nini hatufanyi hiyo akili? Unajua kuna mtu mmoja anaitwa Albert Einstein alisema akili ni kile ambacho wewe umetolewa vitu vyote ulivyojazwa kichwani ukabaki nacho. Hicho ndio akili. Kwa nini watu wanaita busara?
Kwa hiyo mwende kwenye maeneo ambayo watu wamekaa kwa muda mrefu, muwasaidie, muangalie uhalisia wao, sio kufuata ramani. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.